Nyingine ya vyakula vilivyokwisha muda wake wa matumizi yakamatwa Zanzibar. Bunge la Ulaya lataka kukomeshwa kwa hatua ya kufukuzwa kwa raia wa Romania na Bulgaria kunakofanywa na Ufaransa na Italia. Na katika michezo, bingwa wa mkanda wa maabara wa masumbwi Francis Cheka aanza mazoezi makali kutetea mkanda wake Jumamosi. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu usiku huu ni mimi Chiku Lweno, nitakayewasomea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za biashara tazisoma Zainab Chondo. Upande wa michezo yupo Millard Ayo. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kunusuru mji wa Pangani mkoani Tanga katika hatari ya kuzama kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha kuzama kwa baadhi ya visiwa kikiwemo cha Mziwe wilayani humo. Kutoka Tanga, mwanahabari wetu Vidasto Msungu anaripoti.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete amesema katika jitihada hizo serikali itatumia zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kujenga ukuta wa kutenganisha mji huo na bahari na kuzuia maji yasiendelee kuathiri mji huo wa kihistoria, na akasema serikali itaendelea kufanya jitihada zaidi ili kuhakikisha mji huo hauzamishwi na bahari. Akiongea kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika wilayani Pangani, Mheshimiwa Kikwete amesema serikali ya awamu iliyopita imetekeleza mambo mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, huduma za jamii na ununuzi wa vivuko kikiwemo cha Pangani, na akaeleza mipango ya sasa ya kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya kutoka Mombasa, Tanga, Pangani mpaka Bagamoyo.
Zipo zinazoendelea kujengwa, lakini kwa miaka mingi tumekuwa na ndoto sisi ya kwamba utoke Moa uje Tanga, uje Pangani, uje Bagamoyo, uende Dar es Salaam kwa barabara ya lami. Sasa tumeanza kujenga kutoka Tanga kwenda Horohoro kwa msaada wa Marekani. Sasa tunahangaikia kipande hiki cha katikati cha Pangani Bagamoyo ambacho kipo kwenye ilani yetu ya safari hii. Kama nataka kipande hicho nacho tukijenge. Tukijenga kiwango cha lami, basi itakuwa rahisi, mtu anayetoka Mombasa anapita hapa tu.
Mgombea huyo urais kwa tiketi ya CCM Jakaya Mrisho Kikwete pia amehutubia mikutano ya kampeni katika wilaya za Mvomero mkoani Morogoro, Kilindi na Handeni mkoani Tanga, na akasema serikali imeanza kujenga kwa kiwango cha lami barabara kutoka Korogwe, Handeni, Mvomero mpaka Mikumi.
Tunataka sisi mtu anayekwenda zake Iringa asilazimike kwenda mpaka, akipita Korogwe pale aende Segera, aende kwetu sisi Chalinze pale, atapita kijijini kwangu Msoga pale aende Chalinze, aende Morogoro, aende akakutana na Mikumi. Hapana, anakata kulia. Na hii ndio barabara ya zamani ya kwenda Dar es Salaam.
Aidha, katika mikutano hiyo Mheshimiwa Kikwete ametumia fursa hiyo kuwanadi wagombea wa udiwani na ubunge kwa tiketi ya chama hicho akiwemo Amos Makalla wa Mvomero, Dr. Abdalla Kigoda wa Handeni, Salehe Pamba Pangani na Beatrice Shelukindo wa Kilindi, ambaye amemwelezea kuwa ni mchapakazi hodari ambaye amekuwa akiibana serikali kutekeleza ahadi zake na kuleta maendeleo kwa wananchi.
Sisemi kwa sababu yupo, lakini amefanya jitihada kubwa. Ukiona vingi hivi vinakuja huku, anatusumbua sumbua sana huku. Kwa hiyo amepata mbunge mzuri, amempitisha kura za maoni. Mimi namuombea Beatrice aendelee kuwa mbunge wenu. Beatrice oye!
Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, awamu iliyopita ulipata 87% ya kura za urais Kilindi. Safari hii wananchi, nasema wananchi, sio wana CCM tu, hata wenzetu, tumesema tunakupa 99.9%. Kweli si kweli? Na mimi mbunge wa viwango kama unavyojua, wananipa kura 99%. Kweli si kweli?
Mheshimiwa mgombea urais, Pangani kama ulivyosema kuna changamoto nyingi. Kazi yetu sisi wabunge ni kuisukuma serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Napenda nikuahidi kwamba nikiwa mbunge wa Pangani ambaye tayari nimeshakuwa mbunge kwa kadri wananchi walivyosema hapa, CCM oye, nitaisimamia na kuhakikisha uzoefu niliopata kwenye serikali katika kutekeleza ilani Ninautumia katika nyanja hii ya siasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunakushukuru kwa mambo mazuri ambayo serikali ya CCM imeyafanya na inaendelea kuyafanya na ilani nzuri ambayo tunahitaji kuitekeleza 2010-15. Nataka nikuhakikishie tu kwamba changamoto zilizopo hapa Kanga tutashughulikia kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi, na kero za Mzia zote nazitambua na nitakuwakilisha katika kuzitekeleza.
Kutoka mkoani Tanga ni Vedasto Msungu wa ITV.
Bodi ya Chakula, Dawa na Vipodozi visiwani Zanzibar imekamata shehena nyingine ya vyakula vilivyokwisha muda wake na kuongeza muda wa kumaliza matumizi usipodhibitiwa utaathiri idadi kubwa ya wananchi. Mwanahabari wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Hali hiyo imetokana na operesheni inayoendelea hivi sasa kufanywa na bodi hiyo, ambapo tani kadhaa za nafaka zilikamatwa na kutokana na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi juu ya kuuziwa bidhaa za aina hiyo. Baadhi ya wakazi wa Zanzibar waliohojiwa na ITV wamesema tabia hii ya kudanganya wafanyabiashara na kuongeza muda wa kumaliza matumizi usipodhibitiwa utaathiri idadi kubwa ya wananchi.
Tuligundua tani moja, tulikamata tani moja ya mchele aina basmati. Mchele huu ndio ulikuwa unauzwa kwa bei rahisi hapo darajani. Tulikamata kwenye duka la After Enterprises ama Simba Chai ambalo liko Malindi, unaona mpaka wadudu unaona kabisa.
Na vile vile mchele umekuwa packing 2008 tarehe 3 Machi na una expire 2011 tarehe 3 Machi, lakini cha kushangaza ni kwamba tayari ume expire na huu mchele umeandikwa packing yake kwamba ni basmati, lakini kilichoko humo ndani sio mchele wa basmati, ni mchele naweza nikasema ni mapembe, lakini hiyo mapembe yenyewe tayari imeharibika na haifai kulika.
Kwa upande wa mkuu wa maabara ya bodi hiyo amesema maabara ina vifaa vya kisasa na wataalamu wenye uwezo mkubwa na kuwa na uwezo wa kutambua sampuli za vyakula na hata bidhaa zenye athari kwa jamii.
Kuona hatua ambazo tulizonazo kuanzia tulipoanza na sasa hivi, na kwa kweli huwa tunapokea sampuli kutoka zilikokusanywa, ama iwe bandarini au kwenye ghala au madukani, sampuli ile ambayo wakaguzi wanahisi hii ina mashaka, kwa hiyo inaletwa hapa. Au kitu fresh kimetoka nje kimeingia, hakitolewi hakiliwi mpaka kichunguzwe tuone kwamba kinafaa binadamu au hakimfai binadamu.
Kukamatwa kwa bidhaa hii ni mlolongo mwa hatua ambazo zinachukuliwa na Bodi ya Chakula, Dawa na Vipodozi ya Zanzibar, hasa wakati huu kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo Zanzibar imekithiri kuingizwa kwa vyakula vibovu na dawa ambazo hazina viwango, hali ambayo inaweza kupelekea kuathiri hata afya za walaji wa hapa visiwani. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Maulid Hamad Maulid, ITV.
Baadhi ya watoto wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka machimbo ya dhahabu ya Matombo mkoani Morogoro hawajui kusoma wala kuandika na wengine wameacha shule kutokana na kutumikishwa katika migodi ya machimbo. Mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti kutokea Morogoro.
Idadi kubwa ya watoto wakiwa kwenye machimbo siku za masomo, ambapo watoto walikuwa wakifanya kazi za uchimbaji na huku wameajiriwa kama vibarua na kulipwa kidogo, ambapo baadhi yao hawajui kusoma wala kuandika, huku wengine wakifanya biashara za kuuza sigara, ambapo wamesema wanalazimika kufanya hivyo ili kuweza kukidhi mahitaji yao muhimu. Ni una miaka mingapi? Hujui. Umesoma mpaka darasa ngapi? Kwa nini hujasoma? Hapo unafanya kazi gani? Hapo unafanya kazi gani? Eh? Una chekecha chekecha Kanyero. Wazazi wako wako wapi? Burundi. Nani kakuajiri? Huko kwenye shimo la nani? Nani kakuajiri? Wewe unafanya kwa kibarua? Aha, unapata hela? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 2000 kwa siku. Unapata shilingi ngapi kwa siku?
5,000.
Kwa hiyo 5,000 unafanyia nini?
Na madaftari.
Kila siku 5,000 kwa ajili ya madaftari tu?
Na nguo.
Wazazi wako wako wapi?
Wapo huko.
Wapi?
Mjini.
Mjini. Huku unakaa na nani?
Na bibi.
Kwa bibi anakuagiza utafute hela madaftari mwenyewe. Upande wake afisa ustawi wa jamii wa Morogoro Bwana Oti Ngongatutu akizungumzia kuhusu utumikishaji wa watoto katika machimbo hayo amesema watoto wana haki na wanalindwa kwa mujibu wa sheria, na kuwa ni kosa la jinai kuwatumikisha watoto kwa mujibu wa sheria, na hivyo kuwataka wachimbaji hao kuacha kuwatumikisha watoto katika migodi hiyo.
Kwa sababu unapomtumikisha mtoto maanake ni kwamba unamkosesha elimu, na unapomkosesha elimu unamkosesha maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watoto kama hao watakapokuwa watu wazima ni watu ambao watakuwa hawana faida yoyote katika taifa letu. Hasa tu ni watu ambao wataleta usumbufu kama wezi, vibaka na majambazi na watu wengine wahalifu.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam imemhukumu binti mdogo Zaituni Bakari mwenye umri wa miaka 17 kifungo cha kwenda jela miaka 7 baada ya kupatikana na kosa la kuiba mtoto mwenye umri wa miaka 4 na nusu akishirikiana na bibi zake katika maeneo ya Mbagala Mission jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Sam Mahela anaripoti.
Mwendesha mashtaka Inspekta Basil Mpandisha mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Bwana Kasim Sapi Mkwawa amesema binti huyo pamoja na vikongwe wawili ambao ni Alima Abdalla mwenye umri wa miaka 65 na Tatu Ramadhani mwenye umri wa miaka 80, wote wakiwa ni wakazi wa Temeke Mikoroshini, wanadaiwa mnamo Agasti 14 mwaka 2010 saa 1:45 asubuhi eneo la Mbagala Misheni, washtakiwa kwa pamoja waliiba mtoto mdogo Abdul Rashid mwenye umri wa miaka 4 na miezi 6 na kutokomea naye kusikojulikana. Mshtakiwa namba 1 ambaye ni binti huyo amekiri kufanya kosa hilo kwa madai ya kuagizwa na vikonge hao akitumia nguvu za kishirikina ili kuua watoto na kula nyama zao, ambapo amesema ni mara yake ya tatu kufanya hivyo, aliliyolazimu mahakama hiyo kumhukumu kifungo cha miaka 7 kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa vikonge hao walikana mashtaka na mahakama imewarudisha rumande mpaka kesi hiyo itakaposikilizwa mnamo tarehe 23 mwezi Septemba mwaka huu 2010. Tukio hilo lilivuta hisia za watu wengi akiwemo mzazi wa binti huyo aliyefungwa miaka 7 pamoja na mzazi wa mtoto aliyepotea.
Sema kutokana na hali halisi, yule mtoto kwanza akili zake sio timamu, na hakikisha toka alipozaliwa aliumwa ugonjwa wa degedege, na kutoka hapo akili yake ikawa imeungua. Sasa kutokana na hali akili aliyokuwa nayo, ndio maana anaamua kuchukua huyo mtoto na kumpeleka sehemu nyingine. Lakini tu ninachoomba kutokana na hali ya mtoto, kusema ukweli, akili zake sio mzuri kutoka utotoni.
Na swala ambalo anaambiwa kwamba anajihusisha na bibi yake kufanya vitendo kama hivyo, unalizungumziaje? Ni la kweli au?
Mimi nasema uhakika wangu mimi sina imani naye.
Yule msichana nimuona sababu alikuja nyumbani akalala, alivyoondoka asubuhi akaondoka naye mtoto. Alivyoondoka naye mtoto sijamuona mpaka hivi juzi ameshikwa, tokaamua kuletwa kituoni. Kuna mtu aliyekuja naye pale nyumbani.
Ni tukio ambalo limekamata hisia za wakazi wengi wa Temeke, tukio ambalo linahusisha vikongwe wawili pamoja na mtoto mdogo kuingizwa au kupatwa na madai au mashtaka ya kwamba wanahusika katika swala zima la kuiba mtoto na masuala ya ushirikina. Kutoka eneo la Temeke jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.